Hello, hello. Hello, mpendwa Bwana. Mambo? Yeah, long time no seeing. Yeah, you are missed much. Na siku ya leo nilikukumbuka mpendwa wa Bwana. Nilikuwa nasoma Yohana Mtakatifu sura ya 4 ukianza ule mstari wa kwanza mpaka wa 54. Sasa nilipofika mstari ule wa 46, kuanzia 46 hadi 56, hakika nilipata kitu kizuri sana, nikasema nishare na wewe mwana wa mfalme. Haleluya. Kwa hiyo hope tuwe pamoja katika kudiskasi kuanzia mstari wa 46 mpaka wa 54. Kuwa tayari kupokea, kuwa tayari kupokea uzima, kuwa tayari kupokea nguvu, kuwa tayari Mungu kukuisha nguvu zako za kiroho, za kiakili, za kiufahamu. Bwana apewe sifa. Maana tumekuja huku duniani ili kuishi, hatuja kuja huku duniani kutembea, tumekuja kuishi. Tunazosema kuishi ni kuishi katika ule uhalisia wa Mungu aliotuumba, sio katika hali ile ya maonezi ya mapepo, nguvu za giza na roho zote zidanganyazo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunaona katika ile sura 4, ukipata muda naomba usome yote. Haleluya. Ukianza ule mstari wa 46, neno la Bwana linasema, basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanaye hawezi Kapernaumu. Huyo aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanaye, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, ushuke asije afa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yuhai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake wakamlaki wakasema ya kwamba mtoto wake yuhai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao akamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni ile ile saa aliyoambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwamba mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hivyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudini kufika Galilaya. Bwana apewe sifa. Haleluya wana mfalme. Haleluya watu wa milki ya Bwana. Haleluya taifa takatifu la Mungu. Haleluya wateule wa Yesu Kristo. Tunaona hapa kwamba sana hapa tunaangalia upendo la Mungu. Kama huja view au hujaangalia video ya pendo lako, go on online Mariam Melchizedek, go and listen the pendo lako music. It will reflect your soul. It will uplift your mind, uplift your soul and recognize the love of God upon our lives. Still here pia tunaona upendo wa Mungu. Umeona kwamba anasema kwamba alipofika kule Galilaya, tunaona kwamba cha kwanza hapo tuna notice kwamba Mungu alipokuwa kule Kana Galilaya aligeuza maji kuwa divai. Shataraba mama sata. Leo nimekuja nimekuwaza wewe. Nimekuwaza wewe tu ndugu yangu. Yamkini unapitia shida ngumu ambayo huwezi kutarajia. Na kuambia tumaini lipo kwa Kristo. Haleluya. Kama aligeuza maji kwa divai, shenderobobosata, tatizo lako ni easy. Haleluya. Nami nakutabiria muda huu kama alivyotabiri Ezekiel katika ile mifupa mikavu, nami nakutabiria uhai katika jina Yesu. Shida yako yote uliyokuwa nayo ikageuka ikawe haleluya katika jina Yesu. Shida yako yote uliyokuwa nayo ikageuka ikawe haleluya, ikageuka ikawe haleluya, ikageuka haleluya. Pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi tunaona kuna huyo baba mtoto wake alikuwa anaumwa sana. Umeona? Sasa Bwana akamfuata akamwambia baba yetu Yesu Kristo kwamba nakusii twende ukamponye mwanangu anaumwa, hali yupo katika hali ya kufani. Chekishia hiyo hali unaopitia ni shida gani? Ni psychological tortures? Ehe. Financial torture au financial difficulty? Family tortures? Ehe. Education tortures? You just mention any of your problem. What is that ambayo kwako iko desperate? Kandara baba basata. Umemwona huyu baba alikuwa very desperate, mwanae anaumwa, anahitaji msaada. Umeona?
Japokuwa sasa tunaona hapa cha kujifunza pia kabla tujaendelea kwamba baba aliwaambia kwamba alikuwa anasema kwamba tunatakiwa tuzidi kuishi katika imani, tusiishi katika kuona. Haleluya. Tuishi katika imani kwamba Mungu anaweza. Tena sisi ambapo tunaishi kipindi kile walikuwa wanamuona, sisi sasa hivi tunamuona katika roho na yupo ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuzidi kuishi katika imani. Kwa hiyo my point is, Bwana Yesu anatupenda. Yaani kama ulivyoona ile desperate ya yule baba kwa mtoto wake, yeka Bwana Yesu ndio yuko desperate kwako. Yesu anakupenda sana. Binti wewe, kijana wewe wa Yesu, baba wewe wa Yesu, mama wewe wa Yesu, kijana wote huo uko baa, uko barabarani, uko sehemu popote kule unafanya mambo ambayo yampendezi Mungu. Yesu anakupenda. As long unasikia hili neno, Yesu anakupenda. Kama vile unavyoona yule baba alivyokuwa desperate mtoto wake akapone. Yesu ndo anakupenda kijana wa Bwana. Yesu ndo anakupenda binti wa Bwana. Haleluya. Sisi wote haijalishi uwe na miaka 50, uwe na miaka 70, uwe na miaka 20, uwe na miaka 18 au 5. Wote sisi ni watoto wa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakupenda. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo sasa my point is tunalo kwamba kama huyu baba, maana Mungu amesema kama baba anavyoonea watoto wake huruma, ndivyo Mungu anavyotuonea huruma sisi. Kwa hiyo hapa tunaonyesha, tunajifunza kupitia huyu baba alivyokuwa na ile desperate kwa yule mtoto wake, ndio hivyo hivyo tena kwa Yesu ndio zaidi. Mungu anatuonea huruma sisi katika changamoto tunazopitia. Cha msingi tumrecognize na tumuishe yeye, atatuoneshea. Tumuhusishe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumuhusishe. Shida gani? Ukisoma uelewe. Kwenye kazi labda kuna changamoto, kwenye familia, haya magonjwa, unaumwa, muhusishe Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Naye atakuonekania kwa sababu yeye ni baba yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mwisho wa siku yule baba afanyaje? Hapo hapo Bwana akamwambia, nenda, enenda, mtoto wako amepona, yu hai. Nami nakutamkia jioni ya leo, kama Mungu aishivyo, ninatamka uhai katika jina Yesu, katika akili zako, ninatamka uhai katika nafsi yako, ninatamka uhai kwa mamlaka ya jina la Yesu na damu ya Mwana-Kondoo, ninatamka uhai katika ndoa yako, ninatamka uhai katika elimu yako, ninatamka uhai katika fikra yako, ninatamka uhai, uhai wa kiroho, uhai kuzukie katika jina la Yesu. Kila roho za wageni ninasimama kwa kombora la damu ya Yesu, ninapiga kila roho za wageni katika maisha yako. Toka chia maisha yake, toka chia mwili wake, pokea uzima roko sata, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea uponyaji raka sata. Tunawakanyaga nyinyi nguvu za wageni leo, mwisho mnamwachia uzima wake, achia uzima wake, achia fahamu yake, achia akili yake, achia ndoa yake, achia biashara yake, achia utu wake katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Leo devo mwisho raka sata, ninaita kombora damu ya kondoo, imeandikwa nao wakamshinda kwa damu na kondoo. Nami ninakutabiria sasa, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimesema katika jina la Yesu, pokea uzima. We takataka roho za usumbufu, we takataka roho za wageni, nguvu za giza, roho za mashetani, roho za mapepo, ninachinja kwa upanga wa damu ya mwana kondoo, ninauchinja kwa upanga wa neno la Mungu. Washindanao na Bwana watatuponda tikitiki. Nami nakutamkia uzima katika mwili wako, uzima katika hilo tumbo, uzima katika kifua, uzima katika moyo, uzima katika miguu, uzima. Pokea uzima kwa jina Yesu, uzima katika fahamu, uzima hokorapa, uzima katika akili, uzima katika nafsi, uzima katika biashara, uzima katika ndoa, uzima katika toto, uzima katika kaka, uzima katika dada. Pokea uzima. Roko sata, roko sata. I decree, I declare the God healing power upon you, upon your soul. Receive your healing. Roko sata raba mama sende robobo sata. Receive your healing in your mental, in your soul, in your spirit, in your body. You devil, out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. I decree, I declare you to be healed in the name of Jesus. Our Father is the consuming fire. I call the Father consuming fire upon your situation that is seem difficult to you. Receive your healing for the mighty name of Jesus Christ. Receive your healing. Roko soto, pokea kwa jina la Yesu. Naamini Mungu amekuponya na amekuweka huru jioni ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Tuzidi kuishi katika unyenyekevu, tuzidi kuishi katika kama wale wanawali wenye akili na wenye busara. Ndio tunaishi katika siku za mwisho, lakini tusiishi kama wapumbavu. Tuishi katika wale wenye hekima, wanawale wenye hekima na wenye busara, tusiishi kama wanawale wapumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachomaanisha, azongo nasikia sauti yangu, kuanzia sasa tunakuwa ready katika kumpokea baba yetu akuja kutuchukua. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza ikawa leo, inaweza ikawa masaa mawili yajayo, inaweza ikawa miaka 20 ijayo, inaweza, cha msingi kwamba tuishi kuanzia sasa, tujiandae katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Ninakutamkia shalom shalom, wewe pamoja na familia yako, wewe pamoja na maisha yako. Bye bye. The grace and the mighty power of God be upon you.
Hallelujah to you. Shalom. Bye.